But wenye kuua, wale waliua daktari bado. Yule aliwapeleka ndio mmekamata. But these killers are known, wako kwa police station, hapo Kikuyu police station. Why are you not arresting them? Hapo Athi River juzi. Hapo Athi River, Mavoko, kuna kijana anaitwa Jimmy. Alikuwa ameingilia shamba ya huyu Deputy Inspector General. Amebebelezwa na OCS na imechukuliwa kwa CCTV. OCS amehand over kwa abductors, mpaka wa leo hajapatikana. Na huyu OCS alipigiwa simu na DIG Langat vile alifanya ile Albert Ojwang. Sasa huyu DCI wakati hiyo Albert Ojwang aliuawa Central Police Station, alikuwa anaandika barua anasema ati aligongesha kichwa yake kwa ukuta. CCTV inaonyesha aliuawa. Sasa huyu OCS wa Mavoko ndio alibebeleza huyo kijana akamuita. CCTV iko. Mohamed Amin, why are you covering up? Mimi nauliza William Ruto, wewe na Kipchumba mlipiga kelele, msichana anaitwa Rachel Wandeto aliuawa pale Mwiki. Mpaka Kipchumba Murkomen na IG Kanja wakaenda kumuona kwa hospitali. Kuna watu wengi sana wameumizwa Kenya. IG na CS Interior bado tembelea hospitali. Walikuwa wameenda pale kumuona. Kipchumba na IG wakasema hawa watu waliuawa, huyu mama aliuawa. Alikuwa amechorwa picha ya Ruto kwa matiti. Sijui mlionea wapi, kwa sababu matiti ya mwanamke imefunikwa. Ati ameuawa, ati alikuwa na picha, ati tattoo ya Ruto ati kwa matiti. Hawa watu kwa sababu Gachagua amekuwa akisema wasaliti wahangaishwe, ati ndio aliuawa. Rais alikuwa China, amefika kwa airport. Oh, wale waliua Rachel Wandeto, nataka kuhakikishia familia they'll face the law. 2 months, wapi? Nothing. IG uliongea, Kipchumba, Ruto anapiga kifua, ukatuma kwa mazishi 1.6 million. Ukaahidisha hiyo familia watapata justice. 2 months, nobody has been arrested. Reason? Waliuawa na polisi. Huyu mama aliuawa na polisi. Siku Kipchumba na IG walienda huko, wakasikia ile maneno anaongea, they made a decision. Auawe, asikuje kuongea ukweli. Nominated senator, a female nominated senator, ndiye alipanga vile hiyo mama atauawa Mwiki. Huyu nominated female senator ni flower girl ya Ruto. Mwenye kumpa pesa ni Kipchumba. Sasa wewe DCI, why are you covering up that matter? You know huyu nominated female senator ambaye alidanganya huyu mama akambembeleza akamleta kwa uaji, akawekwa acid, anajulikana, bado kamatwa. Rais aliongea, alikuwa anaongea na nguvu, mimi rais wa Jamhuri ya Kenya, huyu Rachel Wandeto lazima atapata haki. We cannot accept, the killers will be brought to book. 2 months, nothing. Kipchumba Murkomen na IG wameenda mpaka hospitali. Oh, the killers of Rachel Wandeto, ni maneno ya wasaliti imefanya uawe. They will not go unpunished. 2 months, nothing. The killers of Rachel Wandeto cannot be arrested because ilipangwa nominated female senator, flower girl ya Ruto, the killers policemen. Nothing will happen. So ati anaita kikao on 12 kudanganya Wakenya mambo ya 2060. Sasa wewe Kasongo, kuliko uongee mambo ya 2060, si ufix hii maneno ndogo ndogo? Si ushike hii watu waliua Rachel Wandeto? Si ndio? Hii watu wameua huyu daktari, polisi wawili wako ni wa jamii yako, wakamatwe waende kotini. Ile watu walitupiga Witima wanajulikana, waende kotini. Kenya imesimama, watoto wako nyumbani. Nobody wants to hear about 2060. Watu wanataka ile uliahidi ufanye hii mwaka moja imebaki, alafu uende nyumbani. Si ndio? Na ile maneno tunataka tuongee na William Ruto ni vile ataenda nyumbani, ya kwamba akishindwa hatalete vita. Si ndio? Kwa hivyo tukiendelea kutoka hapo mbele, as you see, these are very patriotic Kenyans and they have realized that Riggy G is a truthful man. Akipewa information anaitoa vile inatakikana. And I don't use that information to extort money from anybody. I give it to the public as it is. So civil servants are looking for me every day. Hata juzi rais alikuwa ameandika hiyo maneno.
Ati vile atakuja kutangaza 2063 hapo kwake ofisi yake, watu wakaniambia inside his office hapo kwa Kasongo ndani. Kasongo, hiyo watu yako hapo wanakusurround hapo, most of them are my people. They are Kenyans, they don't like the way you are stealing. Kwanza unajua wana shida hapo wakiona pesa ikiletwa na magunia ikitoka na hao hawana kitu. Hata askari wale wanalinda hiyo pesa, they are also complaining. Askari ya president mwezi 4 hawajapatiwa allowances yao, lakini pesa inaletwa na magunia, hao ndio wana offload na kwao hakuna chakula. Watakosa kuambia Riggy G namna gani ile kitu inaendelea. So rais, ukitaka nisipate maneno, kwanza chunga watu yako karibu na wewe. Hiyo pesa unagawia watu, wapatie kidogo. Kama hii ya mawatchmen leo, patia askari yako kidogo. Kwa sababu iko gani unapatia mawatchmen kutoka town pesa na wale askari wanakulinda hawana chochote? That is a problem. Sasa watu wamenitafuta jana usiku pale kwa immigration. Wamenitumania. Iko njia vile wananitumania. Hata Kasongo amejaribu kuchunguza nani hawezi pata. Sisi najua sisi ni maumau. Tunafanya kazi kimauma. Si maumau ni watu ya siri. He will never know who is giving me this information. My friend Kasongo, Riggy G is maumau. Amepanga maneno yake kimaumau. Na maumau kazi yake ni si. Hiyo Ol Kalou niliipanga kimaumau. Ndio uliona ilifaulu. Ilipangwa kimaumau. Unakuja tu kushtukia maneno imeisha. Sasa hii wafanyikazi ya serikali nimepanga vile watanipatia information kimaumau. Sasa watu ya immigration wamenitafuta, wameniambia, "Riggy G, ambia Wakenya that pale immigration department kumeumana. For 4 months there is not a single passport book ya kupatia Wakenya. Wakenya wanahangaika because there are no passport books, because there is no money to print them. Ile pesa nakuja kwa e-Citizen ndio ingine walichukua wakatumia Ol Kalou. Ile ingine nakuja kwa e-Citizen, huyu Kipchumba Murkomen anakomboa mahelikopta every weekend kuzunguka kwa Wakalenjin akitafuta kiti ya kingpin. Unaona haendi pahali ingine, akitoka Nandi ako Kericho, akitoka Kericho ako Bomet, akitoka Bomet ako Kabarnet, akitoka Kabarnet ako Kapsowar, akitoka hapo ako Kapenguria. Yeye ile pesa ya passports inalipwa na e-Citizen, anakomboa mandege every weekend. Kazi yake ni kukoroga siasa pale kwa Wakalenjin. Anataka kurithi William Ruto, sijui anataka kumrithi after 2027 kwa sababu tutamfukuza, ama atataka kumrithi lini? Sasa kazi yake ni siasa we weekend. Wahuni wamejaa, goons are everywhere terrorizing Kenyans. Waziri wa usalama amechukua pesa ya immigration, amekomboa mahelikopta, anaenda from one county ya Wakalenjin to the other. Ameenda ametafuta candidates, amewekea ile wajumbe watu wote, anataka kuweka lineup yake ati vile atakuwa kingpin wa Kalenjin, ati akuwe president huko mbele. Sasa shida ni kwamba passports hakuna pale immigration department imesimama. I want to ask the press to go there and see. There is nothing going on. There are no passport books. Zile zilikuweko chache zilipatiwa watu ya Sudan na watu ya Somalia. Wakenya, they have no access to passports. Immigration officials have looked for me. Sema Riggy G, let the people of Kenya know so that tuone kama watachukua hatua. Waziri huyo kazi yake ni kuzunguka, anatafuta kazi ya kingpin. One county to another ya Wakalenjin anazunguka huko. Ana plant candidates huko, senator, MP, nini nini. Kazi ya usalama amesahau. Ni wizi tu ya pesa ya umma na kwenda siasa huko kwa Wakalenjin. Sasa Kenyans are suffering. Na ndio sisi tunaambia Ruto, hata kama lazima hiyo kiti uweke mtu ya kwenu, si utafute mwingine. There are some good people from the Kalenjin nation who are sensible.